Karibuni ndugu zangu wapenzi wapendwa watazamaji wa kipindi chetu pendwa, kipindi cha maajabu ya miti na uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi wa Bagamoyo, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu majini, ili uweze kujua mengi kuhusu anga, ili uweze kujua mengi kuhusu mitishamba. Kuwa sambamba nami uyapate yote. Ndugu zangu, niwakaribishe sana, karibuni wote mliokuwa katika mkutano wetu huu, na niseme nawashukuru kwa kuwa mnavifuatilia vipindi vyetu na mnavipenda, hamtaki kukosa hata siku moja. Maana kuna watu hapa tangu nimeanza vipindi niko nao hawajasinzia hao, maana nakusudia hawajagushi tangu nimeanza mpaka leo hii niko nao, lakini na watu wageni vile vile niko nao. Niseme wote nawapenda. Kabla ya kipindi tuanze na dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote, wabariki, wape nguvu, afya njema, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki vyombo vyetu vya usalama, vipe power, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amin, amin. Ndugu zangu, kama kawaida darasa letu lina maswali mengi, na maswali hata katika kipindi kilichopita nikasema inabidi tuyajibu, tusiakalie kimya. Lakini kuna swali hapa linatoka kwa ndugu yangu, lakini jina lake kajificha, akasema anaitwa Deshi Deshi. Jina lake anajiita, jina lake kaandika pa Deshi Deshi. Yeye anataka kujua tu, anasema mwalimu, tafadhali hebu nitambulishe, nifahamishe, nielekeze nipate kuelewa, wachawi wanabifu. Swali la kwanza hilo, anataka kujua wachawi wanabifu. Sasa ni vizuri kwanza nikalijibu hili swali afu nikaendelea na maswali mengine. Ndugu yangu ambaye jina lako umeka deshi deshi, hutaki kutambulikana, na ulipotoka umesema deshi deshi, hutaki vile vile kujulikana wapi umetoka. Sawa, wachawi bwana wanabifu, lakini wachawi wana umoja. Wachawi wana umoja. Wachawi ni binadamu wa kawaida, lakini wanapokwenda kufanya shughuli zao za kiuchawi wanakuwa ni wachawi. Kwanza nataka uelewe, mchawi ama wachawi ni binadamu wa kawaida, lakini wanapokwenda kufanya shughuli zao za kichawi wanaitwa wachawi, lakini bado ni binadamu. Wana chuki, wana hasira, wana upole, wana ukarimu kama binadamu wengine, wana roho mbaya kama binadamu wengine. Kwa hiyo wachawi bifu lao liko hivi. Kwa mfano mchawi wa Bagamoyo anataka kwenda Tanga, ama mchawi wa Tanga anataka kuja Bagamoyo. Hawezi kukurupuka tu akaja, lazima kutakuwa na taarifa maalum. Kutakuwa na taarifa maalum. Atatoa taarifa kwamba jamaa, mimi kwanza atakwenda katika uongozi wake. Kama atakuwa anasafiri kichawi, lakini naomba unielewe, maana anaweza akaja tu hivi akafika tu kawaida, akapanda gari kibinadamu tu kawaida, akaja katika mji wa Bagamoyo, au wa Bagamoyo anaweza akapanda gari tu kawaida akaenda katika mji wa Tanga, atapokelewa na wenyeji wake. Lakini wachawi wa mji ule kama watamuona mchana, watajua kabisa kwamba huyu ni mwanachama au ni mwenzetu, mchawi mwenzetu, ila ni mgeni katika mji huu. Kwa hiyo usiku lazima wakutane naye, wamtambue, bwana, umekuja katika mji wetu, unatokea wapi, unaitwa nani, una shida gani, kimekuleta nini, mwenyeji wako nani? Lazima yeye ajitambulishe, mimi fulani nimetoka jiji fulani, uje kusalimia katika mji wa Tanga na mamangu mdogo fulani binti fulani, ambapo pale nilipomtoa usiku au mtakuwa mmenita. Wenyewe wako hivyo, kwanza wanakaa upendo, kwanza wanafanya upendo. Basi utajitambulisha, watakwambia karibu. Je, unasemaje kwa muda huu umekuja huku kwetu katika mji huu, utakuwepo katika ngoma tukupitie za usiku ama utapumzika? Naomba nieleweke. Watamuuliza utakuwepo katika ngoma za usiku ama utapumzika? Sasa yule mchawi ndio atakuwa anasema, bwana, mimi nimekuja huku ngwatile kama kawaida, ngwatile kama kawaida. Basi ataingia usiku, ataingia ngwatile, itapigwa ngwatile. Akasema nitapumzika kwa muda mpaka nitakaporudi nyumbani. Basi wale watakuwa hawana shida naye, watamwacha apumzike. Hiyo amekuja kibinadamu ama amekwenda kibinadamu, tunaelewana? Lakini kuna kwenda kichawi usiku, ina maana ameshajipanga na usafiri wake anakwenda. Hiyo hawezi kufika mpaka taarifa zitoke kwanza kwa mkubwa wa hapa. Jama, mimi nitatoka hapa naenda Tanga, nitasafiri leo usiku na usafiri fulani. Kwa hiyo huyu mkuu wa uongozi wa hapa utapiga simu, utapeleka mawasiliano, utapeleka mawasiliano kwa uongozi wa kule, wana simu zao. Nikisema simu msishangae, sio simu kama hizi ambazo sisi tunatumia. Hapana, wana simu zao, yani wana mawasiliano yao. Watapeleka mawasiliano, watamuuliza unapita anga gani, atasema ile anga ambayo anayopita, na baada ya hapo saa ngapi, saa fulani atatoka na msafara, kikosi kitamsindikiza mpaka mpakani pale Manga pale, mpaka Bagamoyo na Tanga ni Manga. Kwa hiyo akishafika Manga pale sasa watu kule wachawi watampokea, kumtoa pale Manga kumpeleka Tanga, yani sasa hapo karibu Tanga atakwenda atafanya shughuli zake. Hawa Bagamoyo wataishia pale Manga, hawavuki kwenda kule, sababu hawana taarifa kwamba wanakwenda kundi zima. Taarifa yao ni mtu mmoja. Kwa hiyo yule atafanya shughuli zake zile kichawi, akimaliza wale wa Tanga watamchukua watamleta mpaka Manga. Wakishafika Manga watamkabidhi kwa Wabagamoyo, Wabagamoyo watamchukua watarudi naye Bagamoyo. Lakini sasa na hiyo anga ambaye amesema atapita ni hiyo hiyo, aseme nitapita usawa bahari, nitapita usawa barabara, ndio atumie anga hiyo. Akipita kinyume na hapo, ujue huyo ni adui, hawatolizika, hawatomwacha salama. Watakachofanya watafanyaje? Watamtungua. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa bifu la wachawi linakuja endapo mchawi atatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila taarifa, akavuka mipaka ya watu, akaenda kule wachawi kule akamtungua, ndio linakuja kuwa bifu la wachawi kwa wachawi. Lakini bifu lao linakwenda kwanza mpaka hawa wa hapa wamuulize mwenzao, wewe ulikwenda kufuata nini? Kwa nini usitoe taarifa? Hiyo ni uzembe wako, na hawa wataendelea kumshambulia, wataona msaliti, watamteketeza. Lakini kama alitoa taarifa alafu akamshambulia, ndio bifu la mkoa na mkoa. Wachawi watapigana vita vya mkoa kwa mkoa, watarushiana makombora, si bunduki za kawaida, sio mabomu tunazoea tunaona kwenye TV ya kivita. Vita vyao ni makombora ya kichawi, vita vyao ni makombora ya kichawi. Huyu anatuma mageda, sawa. Huyu huku anatuma nini? Kaloleng'andu. Umeona vitu hizo zote ni chawi. Huyu anatuma samakumba, sawa. Yule kule anatuma na kioze. Yaani mabomu yanapigwa ni kwenda mbele hapo, uchawi unashindana hapo, vinakutana vyuma vinapasuka juu kwa juu, vinapasuka juu kwa juu, balaa yake kubwa. Kwa hiyo mkizidiwa nguvu ndio mtakuwa mnasema mnafanyaje? Mnateketea. Lakini mnaposalenda hawana shida. Lakini nikwambie kitu, hakuna watu wana ushirikiano kama wachawi. Wachawi wana umoja, wachawi wana ushirikiano, huwa wapambani tu hivi hivi ovyo. Na ndio maana leo unapokuta kwamba wewe kama ukijifanya kidume sana unawasumbua, hawakuwezi katika mji, wale Watanga wataomba msaada Bagamoyo, Wabagamoyo watashikiana Watanga kukuandama, kila mmoja na ujuzi wake hapo. Wamekushindwa, watawaita wa Mwanza, wataungana na wale wa Mwanza, Bagamoyo na Tanga. Wamekushindwa, wanaitwa kutoka wapi? Sumbawanga, watashirikiana. Wamekushindwa, wataitwa Kigoma, wanaungana tena pamoja wote na Bagamoyo na Sumbawanga, na wanashirikiana kukupiga. Wameshindwa, watakusanyika sasa wa nchi nzima, mikoa yote, watakushambulia wewe mtu mmoja. Lakini humo ndani sasa wakishindwa kabisa, ndio wanahangaika sasa kwa waganga wa jadi, waganga wanaijua uchawi.
Watakwenda kwa waganga wanaojua uchawi ili kuweza kufungua wewe hizo kinga zako ulikuwa nazo na waweze kufanya jambo lao wanalotaka. Kwa hiyo ndugu yangu, swali lako limekujibu kwa mapana zaidi, swali limekujibu. Lakini vile vile tuna swali lingine, chakula cha wachawi. Ili swali nimeulizwa, mwalimu, wachawi tunasikia wanakula, lakini wanakula nini? Tafadhali naomba tujulishe wachawi chakula chao ni nini? Muulizaji swali pamoja na watu wote mko hapa, najibu swali lifuatavyo. Wachawi hawali chakula chochote isipokuwa wanakula chakula wanachokula binadamu wa kawaida. Sawa. Misukule ndiyo inakula pumba, wanakula unga, wanakula mifupa ya maiti ambazo zimechukuliwa kichawi. Sawa? Misukule ndiyo inakula. Hata ukiona wewe umetolewa kikoa, basi ujue ukauawa kichawi, basi ujue ile nyama yako na baadhi ya nyama na mifupa watapelekewa misukule wale. Baadhi ya vitu vitachukuliwa, viungo vitachukuliwa kwa ajili ya kutengeneza shughuli zao za kichawi. Sawa? Kwa hiyo misukule wanakula mifupa ya maiti, wanakula unga wa mtama, sio unga sembe wa dona, mtama. Lakini wanakula unga wa ulezi, wanakula mifupa. Mifupa. Sio nyama, ni mifupa. Inasagwa ile ndio wanakula ule unga wa mifupa ule. Nadhani nimekujibu. Lakini swali lingine umeniuliza misukule maskani yao haswa. Mtu ukitaka kufuga misukule maskani yao unayaweka wapi? Unawajengea nyumba au wapi? Au nyumba ninolala naweza nikakaa nao? Jibu ni hili. Unaweza nyumba unaoishi ukaishi na misukule ukawatengea chumba, ama ukawaweka shamba kwako kwenye mapango ya miti. Lakini sana sana watu wengi hupendelea misukule kuweka juu ya dari ya nyumba. Leo nikwambie, dari ya nyumba juu, nyumba ina singbodi, wanakaa juu ya dari. Wanakaa juu ya dari. Misukule inapenda sana kuishi juu ya dari. Tena wanapata shida kutokana na joto lile wanalolipata lile, bati kikolea moto mchana ndio unasikia kukuru kukuru, usiku wanahangaika. Mbu kwa wengi kule juu ya nani wanahangaika misukule. Unaweza ukaisikia nyumba inafuga misukule, unapata habari, unajua mna misukule. Kama inafugwa au imetoroka tu sasa imekuja imekaa tu, utapata habari. Lakini kuna vishindo vya panya, tuelewane. Kuna vishindo vya panya na kuna vishindo za misukule. Siku moja kulikuwa na nyumba fulani, mwenyewe alikuwa anasikia kama kuna mtu juu ya dari anatembea, akikaa usiku, ti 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 hatua. Maska tu afu kimya. Asikia kama kuna mtu anagonga huko. Akanipiga simu, mwalimu. Nasikia kuna vishindo juu. Nikamwambia sema nani wewe? Siku hiyo alipofanya vishindo akasema nani wewe? Kilichotokea singbodi ikashuka chini yote. Ilikuwa sitting room, ikadondoka singbodi yote ikashuka. Lakini vikavunjika vitu vilivyokuwa sitting room pale. Ina maana ile nyumba ilikuwa ina ishara ya misukule. Na ile misukule ilikuwa pale ilikuwa imefugwa kipindi kirefu sasa ina njaa na mfugaji alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo chakula kawana kawanasumbua. Kwa hiyo akaporomosha ile dari yote juu ya nyumba. Hii imetokea hapa Bagamoyo. Imetokea Bagamoyo. Lakini swali lingine umeniuliza mwalimu, mchawi katika uchawi kuna fitina? Yaani kuna umbea fulani? Ndio swali umeniuliza. Narudia tena kuambia wachawi ni binadamu. Vitendo vyote ambavyo binadamu wa kawaida wanavyo na wachawi wanavifanya ni vile vile. Tabia kama huku mtu mbea na kule akaenda atakuwa mbea vile vile. Akiwa mtu huku muongo na kule atakuwa mtu muongo vile vile. Akiwa mtu mwenye porojo na kule akaenda atakuwa mtu mwenye porojo vile vile. Lakini kunakuwa na mipaka yake, wana sheria zao. Na ndio maana wale unakuta wana mahakimu wao, wana sheria wao, wana sekta zote kule wanazo. Wana baraza la suluhu.
Wana baraza la hukumu wanalo wachawi, endapo kama utakuwa umeenda kinyume, wanalo baraza lao. Kwa hiyo mchawi ni mtu kama nani, kama mtu mwingine. Swali lingine la mwisho umeuliza mwalimu, swali langu la mwisho, nasikia unasema aheri ya watu wanasema aheri ya mchawi kuliko fitina. Sasa ikiwa wachawi wanaua watu, fitna hapa ana faida gani? Anakwaje fitna kazi yake unajua kugombanisha. Sababu ya fitna, mtu labda umeenda kutaka kazi, umekosa kazi. Lakini mchawi anaua mtu, ina maana kweli fitna ana nguvu kuliko mchawi? Ndio swali umeniuliza. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hii ni nyimbo ambayo unaisema wewe, inaimba katika ngoma za Kizaramo. Aheri ya mchawi kuliko fitina, humwaga udugu. Yankate wanacheza wenyewe Zalamu goma nao. Kwa nini walisema aheri ya mchawi kuliko fitina? Siku moja kulikuwa mashindano ya mchawi na fitina. Nisikilize, hii ni hadithi nakwambia. Za zamani za kale zile. Siku moja bwana, kulikuwa na kijiji fulani. Enzi hizo palikuwa na kijiji, palikuwa anaishi mchawi, palikuwa na mtu fitina, lakini palikuwa na mfalme. Ndio maana Wazalamu wakaitoa hii nyimbo, maana na kujibu hii ni nyimbo na wenyewe Wazalamu wanasikia. Sawa eh? Na mimi mamangu Mzalamu, nimeelewa mazingira ya Kizalamu, najua. Wakati hichi kijiji mfalme alisema kwenye kijiji hichi sitaki kumuona fitna yoyote, aondoke. Kwa hiyo fitna akajulikana ni nani, akaondoshwa kwenye kijiji, akaekwa kando ya mji. Kwenye kijiji hichi sitaki kumuona mchawi. Mchawi naye anajulikana kwenye kijiji, alikuwa anaogopeka, akaondolewa akawekwa kando ya mji. Kwa hiyo fitna na mchawi walijengewa nyumba kando ya ule mji. Wakaama bwana wajengewa nyumba kila mmoja na yake, wakatengeza urafiki, uswaiba wa karibu. Kwa mchawi pakipikwa hapaliwi paka fitina aje, kwa fitina pakipikwa hapaliwi paka mchawi aje. Sasa walikuwa marafiki, wameishi kwa muda. Baadaye mchawi akamwambia mwenzie Fitna, Fitna, unajua sababu kuletwa mimi hapa? Akamwambia sababu ipi? Akamwambia mimi ninaogopwa sana katika kijiji, ningemaliza watu kuua. Kwa hiyo mimi ni kiboko katika mji, ndio maana ameniogopa mfalme mwenyewe kaamua kunijengea nyumba huko. Fitna naye akamwambia mchawi, mchawi, nisikilize, hata mimi ni kiboko zaidi yako, na maana mfalme alijengea nyumba. Fitna naye ni mtu hatari sana, mimi naogopeka mji mzima kwa fitina zangu. Mchawi yule akamwambia tushindane, mimi naenda ni kiboko. Akamwambia sawa, ngoja tushindane. Ataanza nani? Mchawi akamwambia Fitna, anza wewe Fitna. Fitna akamwambia anza wewe mchawi, mimi Fitna nitamaliza kufanya makeke yako. Sawa. Mchawi akaanza kuloga watu. Alipewa mwezi mzima mchawi. Akiloga watu katika ule mji wa mfalme. Leo analoga huyu anakufa, kesho kaloga yule kafa, kesho kutwa kaloga yule kafa. Ndani ya mwezi mmoja wamekufa watu wangapi? 30. Si ndio? Mwezi una siku 30. Yule kapewa mwezi, ina maana mwezi mmoja amekufa watu 30. Walipokufa watu 30, akaambiwa umemaliza, umeona kazi yangu? Mchawi anajitamba, anaambia Fitna. Fitna anamuuliza mchawi, umemaliza? Mchawi anambia, nimemaliza, umeona kazi yangu? Fitna anambia mchawi, mtoto mdogo sana. Ngoja nikuonyeshe kazi. Sawa, mimi nataka unipe siku zangu mbili tu, utaona habari zako. Haya, nakupa siku mbili. Fitna yule akatoka mpaka kwa mfalme. Akamkuta malkia mkewe mfalme, akamwambia bibie, hali yako salama? Haya Fitna, umefuata nini huku kwetu na nyie mshambiwa msikanyage? Akasema hapana, mimi nimekuja nitakwambia neno. We malkia, we mama mfalme, mumeo na madevu mfalme yule, heshima yako ili ipande uonekane kama wewe kweli malkia na mbiti wa mfalme, maana umeolewa babako naye kule kwenu kule mfalme, si ndio? Kakuwa mfalme huko. Ili heshima yako ipande, chukua kisu linoe vizuri, afu nenda pale siku ya Alhamisi kwenye kikao. Mumeo anafanya kikao kila Alhamisi, achukue ndevu zile zikate na hichi kisu cha, ili ni heshima kubwa kwa mfalme. Fitna anasema kweli? Akaambia mama, mimi nikuja kuambia hiyo ni heshima kubwa na utakuja kuniambia kama mimi nakudanganya. Basi malkia akasema sawa, nitafanya hivyo ili heshima yangu ipande.
Tena watu watakuona kweli unamheshimu mmeo na unampenda mmeo. Nitafanya hivyo. Akanunua bisu lake akalinoa mama yake akaliweka siku Alhamisi ya kikao. Akatoka hapo kwa mfalme. Mfalme, mfalme, nimekuja. Fitna, unafuata nini? Akamwambia hapana. Wewe mfalme wangu, mimi nakupenda. Usione wamekaa wote walinzi wako wakupendi kama mimi nilivyokupenda, nimekuja kukupa habari nzuri. Habari njema, sikiliza. Mkeo si mtoto wa mfalme yule umemuoa, eh? Mfalme wapi? Wa kijiji cha pili, si ndio? Sasa yule mfalme wa kijiji cha pili kamtuma mwanawe aje akuchinje, ambaye ni huyu mkeo. Na atakuchinja hadharani siku ya Alhamisi, atasimama, atainua upanga yake juu. Atatangaza kwamba yeye ni nani? Ni mfalme kuanzia sasa. Kwa hiyo amepanga na baba yake wachukue sehemu mbili. Sawa? Yeye baba yake atawale kule, aje na mwanawe atawale huku. Kama nakutania mfalme, nakwamba tafadhali usimwambie mkeo, kuwa makini na hilo. Sawa, nimekusikia fitna. Fitna yule akaondoka. Alhamisi kesho ndo kikao. Mama yule kashanunua bisu lake. Sime ile sijui jambia kashalinyoa vizuri. Siku imefika haya. Saa 10 kikao, mfalme kakaa kwenye kiti chake kama hivi nilivyokaa mimi hapa, na madevu yake nakwambia amejaa. Mara wanakuta watu na walijaa watu kibao pale, wanaachia njia. Binti wa kifalme anakuja na nguo zake apendeza, na bisu lake naomba kalishika. Fitna kaa pembeni. Anaambia mfalme, unamuona wewe anakuja wewe? Kuwa makini sasa. Umeniamini nilichokwambia? Akamwambia nimekuamini, nitakupa cheo. Basi kakala kaa paka pale, kufika pale binti wa kifalme akatoa ile zenguo alofunika zile ile bisu lile, akalichomoa ile bisu, akakamata madevu ili akate anyoe ndevu, anasema ndio anataka kunichinja. Mfalme akainua ile jamvi yake akamua ile, akakata shingo. Pakawa tafalani pale, mke wa kifalme malkia akachinjwa. Fitna sasa akakimbia hapa, akaenda kwa mfalme kijiji cha pili. Kaenda kumwambia kule, mfalme, mfalme, mwanao amechinjwa leo hadharani, na mfalme kule anakuja kwenye kijiji chako anaanza kupigana vita na jeshi lake, akuue wewe atawale na huku. Na ndio maana kaanza na mwanao. Mfalme kule naye akatoa jeshi, na akatoa jeshi, wamekutana katikati mpakani hapa. Sio, unanielewa vizuri? Alipotoka kule mbio kodi huku tena. Akamwambia mfalme hapa, mfalme, mfalme. Bwana yule mfalme kule kishapata habari mwanae kachinjwa, anakuja jeshi lake, andaa jeshi usichape. Bwana wewe, zikaanza kupigwa panga, wamekutana majeshi mawili ya kule na huku. Mamia ya watu wamekufa, wameteketea, mabilioni ya watu wameteketea, mji unanuka damu. Hatoki mtu nje, hata nzi umuoni. Shenzi type. Masala fitna siku hiyo moja akatoka jioni akaenda kwa mchawi nganga nganga. Mchawi akajifungia ndani, nani anambia fitna, anambia ndugu yangu, wewe sikuwezi. Sitaki hata urafiki na wewe kuanzia leo. Fitna ndugu zangu ni zipo. Nimekupeni hichi kipande, bado narudi tena. Wateja wangu wengi mnaharibiwa mkifika stendi. Mnagharibiwa akili, mnadanganywa. Mnakuja kwa mwalimu bodi master, mnapelekwa kwa mtu mwingine sio mimi. Na kwa sababu mkishasema tunakwenda kwa mwalimu bodi, mtu anaanza kukuuliza maswali njiani, na wewe unamwambia siri zako, mwenzako anakupeleka sehemu nyingine, unaenda unatapeliwa. Nimechoka kuwasaidia tena, mkitapeliwa msije tena kwangu hapa. Sawa? Kwa sababu wali ni fitna. Fitna ni mbaya. Umekuja kwangu kutibiwa, njoo utibiwe. Kama umekuja kwa niaba mtu mwingine, basi nenda kwa niaba mtu mwingine. Hii nimekupa kibonzo ili mpate kuelewa kwamba fitna sio mtu mzuri. Fitna anaga rafiki. Sawa? Juzi tu mteja wangu mmoja alinifurahisha sana. Amekuja akasema aenda kwa mwalimu bodi, akachukuliwa akapelekwa kwa mtu mwingine, akaenda akatibiwa, mambo yake yakaharibika, pesa zimekwenda, akaona tani funge safari. Akarudi tena kwa yule bodaboda, akampokea vipi? Akamwambia twende nipeleke kwa mwalimu bodi. Tukupeleke sehemu fulani kule kule kwenda juzi. Akamwambia mganga wako hajanisaidia, nipeleke kwa huyu huyu. Unasema wewe muongo, unasema hajui, nipeleke kwa huyu. Na anaongea kipindi hicho mwenyewe anasikia. Na bodaboda mwenyewe kwa sababu kwa Bagamoyo hapo anasikia. Uache fitna, fitna sio nzuri. Umeona? Mnawatia wenzenu hasara bure. Kweli ubinti akaja nikamshughulikia, na hapa wallahi wa billahi wa tallahi. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mmoja. Mama yule amenipigia simu ananiambia baba anashukuru alhamdulillah. Siamini macho yangu kama ni kweli hichi kitu. Mimi nilikuwa nafukuzwa nyumbani kama mbwa. Akainua simu yangu Nikampigia yule mtu yule boda boda, maana namba alimpa yule. Akajifanya oh, mimi huyo simjui, ndio nimemleta hapo. Yule mama akanipa simu niongee naye. Akaongea naye akamchana makavu, akamwambia wewe baba, ulinipeleka kwa mganga fulani, nimhifadhi jina lake mganga. Kwa mganga fulani ulinipeleka ukaniambia ndo kuzuri, huyu hajui kitu. Sasa mbona yule alishindwa, nimekuja tena hapa leo nimefanikiwa. Mwisho wa siku boda boda akaniona mimi anakula kona. Mwalimu yeye anakuja anakula kona. Aibu. Kwa hiyo niseme jamani, sawa, ukiona umefika Bagamoyo, ukufika kwangu umeenda kwa mtu, umepelekwa kwa mtu mwingine, kwangu usije tena, sihitaji. Kwangu usije tena, sihitaji. Nina uhakika na kazi zangu ninazozifanya, na muamini Mungu, na muomba Mungu, Mungu ananisaidia. Sawa eh? Kwa hiyo ukitaka kutibiwa na mimi njoo tibiwa na mimi. Kama unahitaji kutibiwa na mimi ukaenda kwa mtaalamu mwingine, kwangu mimi usije. Kwa kusema haya niseme kumradhi pale nimekosea, mtanisamehe. Kipindi chetu leo ni kifupi, tunaingia katika vitendo. Leo tunataka kwenda polini. Hapa tunatoka tunaenda polini kwenda kusoma miti. Kusoma miti kwa sababu waganga mlioje hapa wote natakiwa hiyo miti ambayo nimesema katika kutengeneza viumbe natakiwa muijue. Na tulikubaliana leo ndo tunakwenda, si ndivyo?
Ndio.
Sasa tunainua, tunafunga kipindi, tunakwenda wapi? Polini. Leo darasa la hapa hatuna, tuna darasa la vitendo kule polini. Mti fulani ndo huu, mti fulani ndo huu. Tukakusanya ile miti afu tulete hapa. Alafu tutengeneze vile viumbe hapa. Nilisema sawa, we mganga mmoja na kuhifadhi jina lako. Sawa, umetuma meseji na umeongea sana katika mtandao. Nilisema hivi, sitaki kuongea na mtandao, njoo hapa. Tutengeneze viumbe mimi na wewe hapa. Na vifanye kazi hapa. Sitaki uongee katika mtandao. Unapoongea katika mtandao hakuna faida. Sawa? Hakuna faida. Nataka uje hapa. Najua unaangalia sana vipindi vyangu, njoo hapa tutengeze vitu mimi na wewe afu vifanye kazi vile vitu. Sitaki mimi propaganda, sitaki kueleze tu huko, nataka uje hapa. Watu wote watuone, wewe mtaalamu na mimi mtaalamu. Mambo yafanyike hapa hadharani ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa? Sio tunaongea kwenye mtandao na tumeana vijembe. Sio waimba taarabu. Sawa bwana mkubwa. Na kuheshimu umri wako sana baba yangu, mimi ni mtoto sana kwako, sawa na mwanao. Lakini naweza nikakuvunjia adabu. Naweza nikakuvunjia adabu. Sawa? Usiongee kwenye mtandao. Nilisema kama hicho unachoongea ni uongo, njoo hapa, mimi nipo. Tufanye kazi hapa. Sawa? Utengeneze maleta na mimi nitengeneze maleta, hizo chuma tutengeneze hapa. Alafu tuzitume hapa hadharani, ya kwako na ya kwangu. Sawa? Tena katika mfuko huo mmoja uliokuja nao wewe mwenyewe, uje na mfuko wako. Na mimi nitatuma maleta yangu ni mfuko wako. Ndani ya dakika 5 italeta na wewe maleta yako uitengeneze uitume kwenye mfuko wako. Tusiongee tukagombana, sisi wote ni wataalamu. Sawa? Kila mmoja na ujuzi wake. Tuoneshe ujuzi, tukae hapa kwenye meza. Kamera si hizi zipo, waandishi wa habari si hao wapo. Kuna shida gani? Tulumbane, tunatupiana vijembe kwenye mitandao. Mimi sio mwimba taarabu. Sawa? Kwa kusema haya niseme kumrazi kwa wote nimewakosea. Tuonane kipindi kijacho. Bye bye.